Kuliko wote waliokula manguruwe na mapanya na mapombe. Walikula chakula ambacho waliweka mtego pushe na hii meza. Tukitaka tuingie majaribuni, tule chochote tunachokula. Wakasema, Ashpenaz, tunaomba tusaidie kitu kimoja. Sisi tupatie tu mtama na maji. Neno mtama maana yake sio mtama huu mtama kabisa. Mtama ni part of mtama. Maana yake ni kwamba nipatie vyakula vya nafaka, maharage, mahindi, mchele, mtama wenyewe huo na kadhalika. Serious. Na maji. Hiyo vya nafaka tu. Akasema we mtanenepa lini? Hapa lazima ule vyakula mapochopocho, maana mfalme akiona mnazidi kukonda kichwa kinaondoka. Akasema sikiliza, tujaribu kwa siku 10. Mungu tunayemtumikia atatusaidia. Ukiona siku 10 tumeendelea kukondeana, ondoa hicho chakula tupatie hivyo vya ikulu. Akasema basi hamna shida. Tuna miaka 3 mbele, lakini siku 10 tu haina shida. Ndani ya siku 10 Biblia inasema walinawiri, wakapendeza. Kumbe ushamba unaitwa ushamba, wakula wali maharage unalipa. Yaani vijana ili wajione washua, akifika kwenye meza asipochukua kuku na nyama anaonekana huyu ni mshamba. Kwa kina Daniel walikuwa washamba, lakini kwa ajili ya kutunza uaminifu wa nani? Kwa Mungu. Walifika mahali wanakunywa maji baada ya kinywaji, juisi ya mfalme. Maana anajua hii posho hii lazima kuna pombe, kuna kemikali ndani yake. Kuna vitu ambavyo vimekwisha haribika. Kama ni maji ya mzabibu hayaachwi, sio maji fresh. Wamepewa maji ambayo tayari yameshachachuka, hii tayari imeshakuwa ni pombe. Akasema tupatie tu maji na chakula cha mtama. Ukifika mahali tumia lugha ya kiungwana, hiyo nayo ni professional. Kama ni mwinjilisti usifike mahali ukakebei watu, hapana. Unapofika unajua huyu ni Mkatoliki, hapa nimekusanyika kwenye msiba wa Katoliki. Huwezi ukaanza kusema sisi wa Sabato huwa hatuli nguruwe. Hiyo ni dharau. Hiyo ni dharau. Tumia lugha tu ya kiungwana, maana Biblia inasema waungwana, ya kiungwana. Jamani, sasa ninaona kuna vitu vinono vya kupendeza hapa. Kama naweza kupata tu wali na maharage ama ugali na, nikitaja ugali wengine wananuna, ugali na kisamvu vinanitosha kwa ajili ya leo, maana leo sijisikii kula vipochopocho hivi. Waone jinsi ambavyo una standard tofauti, lakini mwisho wake wamuone Mungu ndani ya standard yako. Bwana asifiwe. Maana wewe ni shahidi wa nani? Wa Yesu. Katika ulaji uwe shahidi wa Yesu, katika unywaji uwe shahidi wa nani? Wa Yesu. Hawa vijana walimshuhudia Kristo hata kama wako Babeli. Mungu alitukuzwa katikati ya umati wa wapi? Wa Babeli. Walipatiwa elimu ya Kikaldayo. Kitu ambacho alikifanya Nebukadnezar anapokwenda kuhitimisha, aliwapatia majina mengine. Lengo lilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kubadilisha tabia zao. Kwa akawapa majina ya Kikaldayo, wakaacha majina ya Kiebrania. Lengo lilikuwa ni kwamba hao watu wafike mahali wajisahau kwamba wao ni Waebrania. Sasa kuna kijana anaitwa Masanja. Akienda Dar es Salaam anajiita Danieli. Anakataa jina la Masanja, maana atajulikana yeye ni Msukuma. Mimi naitwa James. Lengo lake anakwepa asili yake, anajiona kwamba kule ni washamba. Wewe hata kama Mungu unayemtumikia watu wanaona viwango vyake ni vya chini kwa sababu ya ulimwengu uko juu, simama na Mungu anayeonekana chini ili umuinue juu Kristo. Bwana asifiwe. Danieli, neno Danieli maana Mungu ni hakimu wetu. Wakamwita Belshaza, mtunza hazina wa Beli.
Mungu wa Kikaldayo. Hanania akaitwa, ambaye maana neno Hanania, Yahwe ni mwenye neema, wakamwita Shadrach, maana yake ufunuo toka juani, kwa Mungu jua, Mungu Baali. Mishael, yupi ni mali ya Mungu, ndio maana neno Mishael. Akaitwa Meshak, yule aliye mali ya Mungu mwezi, ndio maana yake. Azaria, Yahwe husaidia, akaitwa Abednego, maana yake mtumishi wa Nebo, Mungu Nebo. Walikuwa na miungu 300 Babeli pale. Kwa hiyo majina hayo yalibadilishwa kuondoa mentality ya Kiebrania, wabebe mentality ya watu wa mataifa. Na ndicho ambacho ulimwengu wa leo vijana wengi wanatekwa na mentality ya ulimwengu sasa, kwa sababu wanataka kuwa watu wa ulimwengu. Niwatie moyo, mnapoingia katika ulimwengu huu wa kitaaluma ambao mnasema utume kitaaluma, nuru kwa jamii, dumisha culture ya Waadventista wa Sabato. Hata kama utaonekana mshamba, baki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wako vijana ambao alivyo hivyo, kwamba kwa mfano hapa wote nawaona hapa mko natural, mnapendeza wasichana mlioko hapa, si ndio? Ila akienda da, akafika da, anataka kuwa wa da. Anataka kuwa nini? Wa da. Akiongea na mchungaji anafanya hivi, mchungaji. Mnaelewa maana yake? Yaani nywele zinagusa kwenye macho mpaka anafanya mchungaji, shikamoo mchungaji. Hiyo ndio wadao. Anataka asionekane ametoka Shinyanga, ametoka Sumbawanga. Anataka aonekane ametoka na wapi? Da, ni mshua. Daniel alitunza, alimaintain standard ya Waebrania. Hata kama amebadilishwa jina, bado jina liliwakilisha tabia. Alibeba tabia ya Kiebrania katikati ya uozo wa Babeli. Makusudi ya kubadilishwa jina hayakubadilisha tabia. Mama anasema mfalme hakuwalazimisha vijana wa Kiebrania kuikana imani yao kwa ajili ya sanamu, bali alitumaini kuwaingiza polepole kwa kuwapa majina yaliyohusu ibada ya sanamu, kwa kuwasogeza karibu kila siku kujumuika na mila ya ibada ya sanamu na mvuto wa ushawishi wa taratibu za ibada ya kipagani. Alitumaini kuwaingiza waikane imani kwa dini ya taifa lao na kuungana ibada ya Kibabeli. Kwa hiyo akabadilisha majina. Anafanya slowly but sure, taratibu lakini kwa uhakika. Jina unaona kama halina shida hivi, lakini lina shida. Lina shida. Alafu unapewa kitu kingine ambacho unakiona kama vile hakina shida, mbona ni kawaida, lakini kina shida. Hiyo napenda kutoa hichi kisa. Hizi programs zimetengenezwa kwenye hivi visimu hivi, zinaonekana hazina shida. Hazina shida. Ni sawa, hazina shida. Lakini shetani yuko kazini. Maana ukimtafuta ndombolo ya solo, huna haja kwenda kwenye ukumbi upate hayo. Yupo hapa. Unachagua tu aina gani ya mziki nicheze. Huwa nawaambia wazazi, ukiona kijana wako akirudi nyumbani jioni anajifungia chumbani kwake, hataki kukaa sebuleni, anakuambia tu mama, niazime simu yako, niwekee bando. Anajirushia na mnaita nini connect ile? Kufanya tethering. Mama nifanyie tethering hapo. Hapo amejificha. Usifikiri ni sifa kwamba kijana wangu ni mwaminifu, huwa hatokagi nje, yaani ana adabu sana. Chungulia siku moja anafanyaje na hiyo simu yake na hiyo kompyuta yake. Anaweza kaufaidi ulimwengu akiwa chumbani. Daniel pamoja na mambo mazuri yote ikulu, lakini bado msingi ambao mama yake aliuweka wa kutengeneza tabia ya Kikristo, amekwenda Babeli mbali na kwao, hakubadilisha culture yake, tamaduni yake, tabia yake. Alibaki na Mungu wake. Lipi lilikuwa kusudi la Mungu kuwaleta Daniel na rafiki zake Babeli? Hapa kwenda kuhitimisha. Maandiko anasema Uhalisi ni kuwa watu hawa wenye kumwabudu Yehova walikuwa mateka kwa Babeli, na kwa vyombo vya nyumba ya Mungu vikawa vimewekwa kwenye hekalu la miungu ya Kibabeli. Lilikuwa ni tamko la kujivunia kwa ushindi kuwa dini na mila yao ilikuwa bora zaidi kuliko ya Waebrania. Yaani ilikuwa ni tangazo. Hawa vijana kuwepo Babeli, hawa wanatangaza ya kwamba Mungu wa Babeli ndiye mkuu, maana wametekwa wote vijana wenye uwezo 10,000 pamoja na vyombo vya Mungu. Hata fedheha kubwa ambayo kuondoka kwako ilikuwa imealika, Mungu aliwapa udhibitisho wa Babeli ukuu wake na utakatifu wa madai yake na matokeo hakika kuhusu utii. Kwa hiyo Danieli na vijana wale watatu wengine walimtukuza Mungu wa Waebrania, hata kama wamekuwa mateka, bado Mungu aliinuliwa na vijana watatu. Wangapi? Wanne. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja ambacho nakwenda kuhitimisha. Niwaambie kitu kimoja, naomba kuhitimisha. Nikwambie kitu kimoja. Wale vijana wanne kwenye jaribu la kusujudia sanamu ya mfalme aliyotengeneza katika uwanja wa Dura, wale vijana watatu walisimama kama miti kwa uaminifu. Hawakuwa na muda wa kucompromise, yaani kujifanya kwamba wanafunga gidamu, wanajifanya kwamba filimbi, toazi na nini kipigwa, sasa wote msujudie. Wangeweza kufanya gidamu yangu nifunge hapa, wangeonekana tayari wamesha nani, yaani gidamu tu ilikuwa inatosha kuonekana tayari wamesujudia. Wakasema ngoja muda kufunga gidamu sio sasa, ngoja tusimame tuonyeshe maamuzi. Tunasimama kama sindano ya dira, kaskazini huku itabaki kaskazini wapi? Kuna wachoraji walichora ile picha akasema watu wengine wanawavuta nani, inameni tu hata kidogo, wanawavuta ile nguo, inameni jamani, mtauawa. Hao walikuwa wanavuta ni nani? Ni Waebrania wenzao, vijana wa Kiebrania ambao wamesarenda, wamesalimu amri mbele ya ibada ya sanamu. Kwa sababu gani? Wanatafuta kutunza popularity, umaarufu walionao. Wakasema tuache, tumekwisha sema hapana. Hapana yetu itabaki kwa kusimama na kwa kunyooka, si kwa kupinda. Uadilifu, uaminifu. Hata kama uko nchi ya mbali, mbali na wazazi, mbali na kanisa, ubaki na Yesu. Bwana asifiwe. Yaani wewe haubadilishwi na hali ya hewa yoyote. Hata kama ni jua kali utabaki vile vile. Kama ni wakati wa baridi ni vile vile. Wewe huyumbishwi na mazingira. Vijana wengine walisujudia. Mama yetu anasema hivyo, ndani ya Danieli Mungu aliweka nuru kandoni mwa kiti cha enzi cha ufalme mkuu sana wa ulimwengu, kwamba wote wanaweza kujifunza kuhusu Mungu hai wa kweli. Hiyo ni Shuhuda za Kanisa gombo la 6, kupitia kwa Danieli, kwamba ulimwengu apate kujua. Ndio maana Dario, ndio maana Nebukadneza walifika mahali, mama yetu anasema inawezekana kabisa Nebukadneza akapatikana mbinguni siku ya mwisho. Nani aliyewasaidia? Danieli kwa uaminifu wake alimushuhudia habari ya matendo makuu ya Mungu. Akamwambia Danieli na Nebukadneza, sikiliza, Mungu wangu ameturuhusu tuje kwenu hapa. Si kwamba tuna uwezo wa kuwapiga, tuna uwezo wa kuwapiga, lakini kwa makosa ya wazazi wetu tumemwasi nani? Mungu. Na kwa sababu hiyo tumepewa adhabu ya kuja hapa, tunakinywea kikombe hiki kichungu kwa sababu ya uasi wetu, si kwa sababu ya kwamba Mungu ameshindwa. Mungu wetu hashindikani. Kamuulize Farao aliyomteketeza katika bahari ya Shamu. Kamuulize Farao kwa mapigo 10 aliyowatendea. Huyu ndiye Mungu ambaye alipasua mwamba jangwani, maji yakatoka. Huyu ndiye Mungu ambaye tulipokuwa tulimi chakula chochote alitunywesha, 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 alitulisha kwa miaka 40 tukiwa jangwani. Huyu ndiye Mungu ambaye tunapokuwa na nguo moja tuna uwezo tukatembea na nguo moja bila kuchakaa kwa miaka 40. Yule ndiye Mungu ambaye viatu vyetu kwa miaka 40 havikuisha tukitembea jangwani kwa miguu. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Akama walitembea miaka 40 bila kubadilisha nguo, bila viatu kubadilisha, kwa miaka 40 katika jangwa lenye mawe, ardhi ngumu, viatu havikuchakaa. Tulikula na kunywa jangwani pasipokuwa na mto wala visima vya maji, lakini Bwana alipasua miamba ikatoa maji kwa ajili yetu. Ndiye Mungu tunayemtumikia. Ndipo akasema Mungu wenu ni mkuu, nitamwamini. Dario naye anakuja kwa utawala wake, anashuhudiwa. Ndio maana anafika anamwambia Dario, nani Daniel, Dario anamwambia Daniel, nimegundua njama uliyofanyiwa. Sasa Daniel, nenda tu katika ile tundu la simba. Ninajua yule Mungu mkuu aliyeniambia habari zake aweza kuokoa na simba wale. Ninataka nikwambie nenda. Baada ya hapo nitajua nitakachofanya. Daniel anatupwa ule usiku. Dario amefunga na kuomba. Alifundisha nani kufunga na kuomba? Daniel. Anaomba, hataki mziki, hataki chochote. Anaomba Mungu nisaidie, huyu kijana huyu bwana huyu Daniel atoke salama, alafu nitajua nitakachowatenda. Baada ya hapo alfajiri na mapema anafika, anamwita Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kuokoa na simba hawa wenye njaa kali ya wiki kama mbili hivi, inawezekana? Anamwambia ndio mfalme, inawezekana. Mungu wangu ameyafumba makano ya simba, hawajanidhuru, maana sijamkosea Mungu, hata wewe unajua sijakukosea. Akasema njoo toka Danieli. Ninatamani Mungu wa Danieli awe Mungu wangu. Bwana asifiwe. Ananisimamisha nyakati zote bila kuangalia dhoruba zinasemaje. Natamani umchague Yesu, Mungu wa Danieli. Wangapi wako tayari kumchagua Mungu wa Danieli awe Mungu wako katika ujana wako? Tusimame tunapokwenda kuomba. Tumeitwa kuwa mashahidi wa Mungu katika ulimwengu huu kama Danieli katika Babeli. Tumeitwa kumkiri Yesu katika ulimwengu ambao umekwisha oza. Watu wakuone katika taaluma yako, wewe ni mwaminifu. Rushwa utoi, rushwa upokei. Hata kama biashara iumbe kiasi gani, utasimama na Mungu wa Danieli. Natamani Mungu wa Danieli nikupendekezee, umkumbatie. Ndiye Mungu wa kweli, ndiye shujaa wa msalaba, ndiye pekee ambaye aweza akabadilisha mashaka yako yawe ujasiri, aweza kubadilisha hofu yako ikawa nguvu ya Mungu ndani yako, aweza kubadilisha ukafika mahali kifungo unachokipitia, changamoto unazopitia zikawa mtaji wa mafanikio katika maisha yako. Tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, siku ya leo kuna tukio maalum kwa ajili ya vijana hawa, vijana ambao wanatamani kuwa wajasiriamali bora katika jimbo hili, wanatamani kuwa waajiriwa bora katika taasisi mbalimbali, wanatamani kufanya kazi katika hali ambayo ulimwengu watakuona Yesu kama ulivyomtumia Danieli, pamoja na jitihada zote za kubadilishwa kuacha asili yake na Mungu wake. Lakini Danieli alisimama kama sindano ya dira kwa uaminifu wote na kwa uadilifu wote, na mwisho wafalme waliongoka kupitia taaluma ya Danieli, kupitia uaminifu wa Danieli, kupitia uadilifu wa Danieli. Nasi tunatamani kuwa kama Danieli wa leo, ambao tutasimama na wewe Yesu mahali popote, watu waseme hakika huyu kijana hapokei rushwa, hatoi rushwa. Huyu kijana biashara yake haina magendo, kazi yake anaitenda kwa uaminifu sana. Natamani kuwa na dini ya kijana huyu. Tunatamani Kristo Yesu, kundi hili zuri ambalo umelinunua kwa damu yako ya thamani, ulifanye kuwa vyombo vyako viteule vitakavyokwenda katika ulimwengu wa Babeli na kufanya mapinduzi katikati ya changamoto za miungu mingine, wasimame imara wakiwa na Mungu wa kweli. Kwa kuwa tumeomba ni kwa imani katika jina lako Yesu, amina.
Ninaamini kwamba mmebarikiwa Kwa somo zuri la ufunguzi na linatutia shime kuendelea na ratiba yetu ya siku hii ya leo. Kwa nipende kutambua uwepo wa kwaya ya The Abraham ambao wamejumuika pamoja nasi katika asubuhi ya leo kwa ajili ya tukio hili muhimu. Mungu awabariki sana The Abrahams. Lakini pia kuna kwaya ya vijana ya kanisa la Kikuyu, nayo pia iko hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa siku ya leo. Kwaya ya Kikuyu, mnaweza mkawapungia washiriki mkono. Oh, Mungu awabariki sana. Hao ni kwaya ya vijana kutoka kanisa la Kikuyu. Sambamba na waimbaji wengine, tunayo kwaya ya vijana kutoka kanisa la Nguzo Mbili, na wao pia wamejumuika pamoja nasi kwa ajili ya kutuhudumia siku ya leo. Mnaweza mkapunga mkono. Haleluya. Hizo ndio kwaya ambazo zimeshatufikia sasa, na ni matarajio yetu ya kwamba zitaendelea kutoa huduma siku hii ya leo. Basi kipindi kitakachofuata ni kipindi kwa ajili ya shuhuda na uzoefu wa maisha. Lakini kabla akijaja mbele yenu, tunao watu wawili ambao watakuja kutoa uzoefu wao wa maisha na experience, ili tuweze kuona namna gani walitoka chini na kufika mahali walipo. Kwa namna hiyo, kabla hatujaendelea, niwakaribishe kwaya The Abraham sasa watuletee wimbo mmoja, kisha tuendelee na kipindi hicho. Karibuni.
Neema ya Bwana Yesu inamwagwa toka juu, jinsi anavyotulinda wasafiri tusichoke, washa mwanga kwenye giza, wasafiri waone, mioyo yao ina hofu, washa mwanga Mwanga gizani, nalo giza limetanda, latutia mashaka. Wasafiri wana hofu, macho yao yako kwako, ndugu, washa taa yako iangaze daima. Wasafiri baharini watafika bandarini. Washa mwanga kwenye giza, wasafiri waone, mioyo yao ina hofu. Washa mwanga gizani, washa mwanga kwenye giza, wasafiri waone, mioyo yao ina hofu. Washa mwanga gizani, washa mwanga kwenye giza, wasafiri waone, mioyo yao ina hofu. Washa mwanga gizani, mioyo yao ina hofu. Washa mwanga gizani.
Asante, ni mlete kwenu Doto Mkama ili kusudi aweze kuzungumza nasi mambo machache yanayohusiana na uzoefu katika maisha. Karibu Elda Doto Mkama.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku maalum ya uzinduzi wa klabu ya Young Adults Professionals. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ajisikie sehemu ya uzinduzi huu na somo lililotolewa hapa na mwenyekiti wetu kwa kweli limesheheni na limetosha kabisa, hata hakuwa na haja ya hii presentation ya sasa hivi. Binafsi ningekuwa na uwezo, lile somo alilosema hapa mchungaji ni experience ya maisha tosha ya kijana Mwadventista. Natafuta nitasema nini, lakini nakosa, kwa sababu labda mchungaji aliambiwa nini kinahitajika hapa leo, amesema kila kitu. Kwa hiyo vijana wenzangu, jeshi la vijana la Bwana, ujumbe wa mchungaji ni muhimu, tunapaswa kuuzingatia. Lakini basi Na mimi nitasema machache katika hayo, utaona ambalo linakufaa. Tutalichukua na tutafanyia kazi kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Naitwa Doto Mkama, kama ambavyo kiongozi ameniita hapa mbele. Hayo ndio majina niliyopewa na wazazi wangu. Pamoja na elimu ya msingi na sekondari, Bwana alinijalia nilisoma chuo. Nina historia ya kusoma vyuo viwili degree. Mwaka 2011 nilichaguliwa chuo cha Mtakatifu Agostino tawi la Tabora. Nikasoma hapo. Baadaye mwaka wa kwanza kuingia mwaka wa pili, mitihani ya kumaliza, mitihani mojawapo ikapangwa siku ya Sabato. Hatukufanya ile mitihani, hivyo tukafukuzwa chuo. Baada ya kufukuzwa chuo, Bwana akaingilia kati. Haleluya. Kwa sababu hatukufanya kwa mapenzi yetu, Bwana akaingilia kati. Tukapewa uhamisho. So unajua mtu aliyefukuzwa chuo apewe uhamisho eh? Kwa hiyo kupewa uhamisho ni Bwana aliingilia kati. Tukapewa kwanza hadhi ya wanafunzi tena, alafu tukapewa uhamisho. Tukapata nafasi chuo kikuu cha Arusha. Wenda chuo cha Arusha tukarudi nyuma mwaka mmoja ili tuweze kuendana na utaratibu wa elimu ya chuo kikuu cha Arusha. Basi tukaanza tena maisha mengine, Bwana akatujalia tukamaliza 2015. Nilipomaliza chuo tu ajira zikasitishwa. Ajira zikasitishwa. Hapo ndipo ninapoanzia sasa. Fikiria tu, umemaliza chuo na digrii yako mkononi, alafu ajira zinasitishwa. Mimi binafsi kabla ya hapo nilikuwa napenda kuwa mwanajeshi. Nishasema hiyo mahali, ngine mtakuwa mmesikia mahali. Nilikuwa napenda sana kuwa mwanajeshi. Baada ya kumaliza form 6, Pastor Mark, naam. Baada ya kumaliza kidato cha sita, ni kweli Pastor Andrew, kwa sababu mapenzi yao ya wanajeshi nilikuwa natamani nifikie ngazi ya mwisho kabisa. Kama ni nyuma ya rais, hapo ndo mwisho, basi sawa. Kama kuna mwisho pengine, hapo mwisho. Nilipomaliza form 6 nilifanya taratibu za kujiunga na jeshi, lakini Bwana hakuruhusu. Kwa hiyo baada ya jeshi kushindikana, nikaangalia nini sasa tutasoma ambacho tutapata kazi. Labda kabla sijaendelea niseme kwanza, kwa utamaduni wetu sisi wa Tanzania, sijajua kama labda umebadilika hivi karibuni tofauti na siku za nyuma. Tunasoma ili tuajiriwe, si ndio eh? Labda kama kuna mabadiliko ya hivi karibuni. Kwa hiyo baada ya kukosa nafasi za jeshi, nikasema ni nini sasa tutasoma hii ambacho kitatuwezesha kupata ajira upesi. Nini jamani? Asante Pastor. Sasa unaelewa? Tukachukua ualimu. Kwa hiyo ndio ambayo tulihitimu nayo chuo, ambayo nilihitimu nayo mimi sasa. Ambayo hiyo sasa 2015 unamaliza chuo, ajira zinasitishwa. Hizo za ualimu ambazo zilikuwa ni moja kwa moja. Imagine sasa. Vuta taswira. Yaani ulikuwa unajua hapa nikimaliza chuo kazini, hata kama Tandahimba, hata kama Bilise, hata kama Msisi huko, lakini ajira imesitishwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakatisha tamaa na kuvunja moyo.
Jambo ambalo natamani tujifunze wote. Wakati ninaandaa hii presentation niliipa jina la kutoka chaki hadi biashara. Kutoka chaki hadi nini? Hadi biashara. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi ya kitaaluma. Nimewambia hivyo ili tuone hali tunayopitia. Na hapa ninatamani nizungumze na watu ambao wana huo uzoefu kama wangu. Watu ambao wamewahi kukataliwa, watu ambao wamewahi kukatishwa tamaa. Kuna wengine hatuna huo uzoefu kwenye maisha. Mwingine amemaliza form 4, ameenda form 6, mwingine amemaliza form 6 ameenda chuo, toka chuo kapata kazi, kaingia kazini, fanya kazi mwaka wa kwanza, chukua mkopo, ananunua gari, anajenga nyumba, hana changamoto zaidi ya changamoto za kawaida. Hao sizungumzi nao. Nazungumza na watu ambao hawana kazi, watu ambao wamewahi kukataliwa, watu ambao wamekatishwa tamaa. Kwa hiyo kuwa na degree ni ufunguo, lakini sio mlango. Kusoma ualimu kulinipatia ndio ujuzi wa kufundisha, lakini kuna ujuzi mwingine ninao leo ambao sikuupata kwa ile degree niliyosoma. Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya ajira kusitishwa, niliamua kujiajiri. Na sasa hivi ninafanya biashara ya mgahawa wa chakula maarufu kama Ijenga Nyama Choma. Wale wenyeji wa Dodoma wanafahamu, na tunamshukuru Mungu anatujalia, mambo yanaenda. Sasa pamoja na haya yanayoendelea sasa hivi, lakini kusoma ualimu kulinipa uwezo ambao ninautumia kwenye kazi ninayofanya sasa hivi. Mojawapo ni uwezo wa kuongoza, uwezo wa kuongoza watu, uwezo wa kupanga mipango na kuitekeleza, mawasiliano, kufanya mawasiliano na watu mbalimbali na wateja. Ni elimu ile niliyoipata kule ndio ninayotumia hapa sasa hivi. Kwa nini sasa nafanya hivi? Kwa nini nafanya biashara? Nafanya biashara hii ninayofanya sasa hivi kwa sababu sikuajiriwa? Hapana. Hiyo nimegundua baada ya kufanya biashara. Sawa sawa. Kabla ya hapo sikujua. Kama ambavyo wewe unaweza ukajisikia baada ya kukosa kitu unachokihitaji au unachokitamani. Kumbe kuna kitu kingine Mungu ameweka kwa ajili yako ambacho ukipokea kwa mikono miwili utaona matokeo yake na utaweza kufanya vizuri zaidi. Haleluya jamani. Na jambo kubwa ni uhuru. Nini? Nini jamani? Uhuru. Kama hapa nipo hapa sijaomba ruhusa kwa mtu yeyote. Na biashara inaendelea. Si unajua siku ya mapumziko ni Sabato, eh? Siku ya kwanza ya juma kazini. Si ndio? Kwa hiyo uhuru, lakini pia kuna uhuru wa ubunifu. Ukijiajiri unafanya mambo kwa namna unavyotaka wewe. Unabuni bana, hiki kiwe hivi, jambo hili nifanye namna gani, bila kusubiri maelekezo kutoka sehemu yoyote. Lakini jambo lingine kwenye uhuru ni uhuru wa muda na kipato. Unaamua kipato chako kiweje, kiongezeke au kibaki hapo hapo au kipungue, wewe ndio unaamua. Nataka kiongezeke, Unaongeza juhudi na jitihada ili kipato kiongezeke. Kama ambavyo serikalini utendaji wako unaamua ukubwa wa mshahara au malipo yako. Lakini nimepata faida gani baada ya kuamua kujiajiri au kuwa mfanyabiashara? Pamoja na mambo mengine, na nimepata amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na amani na kile unachokifanya, unakuwa na amani na kile unachokifanya kwa kukipenda. Lakini jambo lingine, uwezo wa kusaidia wengine. Nina vijana ambao wananitegemea, na vijana kama 10 ambao wananitegemea mimi niwalipe mshahara kila siku. Kwa hiyo kunanipa uwezo wa kuwasaidia wengine. Jambo lingine, ujuzi mpya ambao darasani sikuupata. Nilisoma ualimu, lakini kwa sababu ya biashara sasa hivi ukiniwekea nyama hapo niitengeneze, pasta, nakumbuka mbuzi yule tulimchoma siku ile hapo nyumbani hapo. Jamani, mchungaji alikuwa mchungaji wa mtaa wa Dodoma na tushakula mbuzi hapo wa kuchoma. Itabidi tufanye mpango wa kama kanda tuje tuwe na matukio haya. Nani anajua kuchoma nyama? Nani anajua kuchoma nyama? Yuko pale kaka. Huo ni ujuzi. Ndio maana amenyoosha mmoja. Sawa sawa eh? Sawa jamani. Kwa mimi nimeupata huo ambao sikuupata darasani. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, zipo changamoto. Kwenye biashara kuna changamoto. Sawa sawa. Siwezi kuambia tu kwamba ukiamua kujiajiri, ukiamua kuwa mfanyabiashara mambo yataenda smooth. Hakuna kitu kama hiko. Changamoto zipo. Wakati tunaanza, kwa mfano sisi ofisi yetu wakati tunaanza miaka 2015 ika gain momentum 2017 na kuendelea, Dodoma nzima sisi ndio tulianzisha kuchoma nyama na samaki. Ukisema nyama ya kuchoma na samaki Dodoma, utaambiwa Ijenga nyama choma. Hiyo nasema kabisa. Elda Masatu, Ijenga nyama choma ndio tulianzisha kuchoma nyama Dodoma. Hao wengine wote walikuja baadaye. Kuna watu walikuwa wanachoma samaki pale pale pembeni ya Kimbinyiko, walikuwa wanaitwa Carnival, Dodoma Carnival. Baadaye wakaja Waswanu, lakini sisi ndio tulianzisha. Kwa hiyo changamoto ninayotaka kuwapa, kitu ambacho unafanya mwingine atakuja na yeye afanye kama hiko unachofanya wewe. Sababu huwezi kumzuia mtu. Ana mtaji, amepata wazo, huwezi kumzuia. Wengine watakuja kwako kupata huduma unayoitoa, lakini anakuja kwa lengo na yeye afanye hiko unachofanya wewe. Huwezi kumfukuza kwa sababu ni mteja amekuletea hela. Japo lengo lake sio kukuungisha. Utamjuaje? Unapofanya mambo yako kwa ubunifu na vitu vingine, sio kila kitu unamwambia kila mtu. Sawa? Yes, tunasikiaga jamani, tunasikiaga formula ya Pepsi na Coca. Tunasikiaga eh? Nasema watu hawajui. Wengine wafanya kazi lakini vitu vinakuja vimeshachanganywa, wenyewe wana mix tu. Sawa sawa eh? Hizo ni changamoto, baadhi ya changamoto ziko nyingi, lakini hizo ni kwa uchache. Watakuja watu watafanya biashara ambayo unafanya wewe, kama ambavyo leo ziko sehemu nyingi wanachoma nyama, wanachoma samaki, lakini wote tunafanya biashara. Sawa sawa. Kwa hiyo ubunifu na kuendelea kusimama kwenye viwango vya ubora wa kile unachokifanya Ndicho kitakufanya uendelee kusimama katika kile ambacho unafanya. Sawa sawa. Na jambo lingine la changamoto, kazi ya kujiajiri au biashara inakutaka kuwa active kila siku. Kuwa active kila nini jamani? Kila siku, wakati wote uwe active. Ujue biashara inataka nini, changamoto ni ipi, nini ufanye. Sawa? Tofauti na kazi ya kuripoti kwa mtu, hata usipoenda. Mwingine tu bana, naomba ID. Ukijiajiri hakuna wa kumuomba nini ID, ni ID. Hakuna wa kumuomba ID. Wewe ndio ID, watu wanakuja kuomba ID kwako. Sawa jamani? Na mwisho kabisa ninapoenda kumalizia, Kutoka 20 aya ya 8 na kuendelea, tunajua Bwana anapotuambia kuhusu amri ya Sabato. Mtu anayeambiwa aitunze Sabato, baada ya maelezo yote, Biblia inasema wewe, alafu nani? Wala mwana wako. Nini tena? Wala mtumwa wako, wala mgeni aliye ndani ya malengo yako, na orodha yote. Nataka kusema nini hapo? Mungu alimwambia mtu anayepaswa kuitunza Sabato awe na hao watu. Ndio maana akasema wewe, wala hao wengine sasa. Kwa anayepaswa kuitunza Sabato anatakiwa awe na wanyama wa kufuga, anatakiwa awe na wajakazi nyumbani, anatakiwa awe na hao wote waliotajwa kwenye Kutoka 20 hapo aya 8 na kuendelea. Kwa pamoja na mambo mengine, hayo maelekezo ya Bwana tunapaswa kuzingatia. Bwana alitupa wajibu mkubwa. Inapofika Ijumaa, baada ya jua kuzama au kabla ya jua kuzama, tunasimama mbele, unawaambia watu haya, Sabato ya Bwana inaingia, mkapumzike, kesho hakuna kazi. Sawa sawa. Tujitahidi. Sio kazi rahisi, lakini Bwana ndio anataka tufanye hivyo. Na jambo lolote lenye mafanikio ni gumu kulifanya. Ukiona jambo unalifanya kwa urahisi, hilo jambo halina mafanikio na halina matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Asante Elda Mkama kwa uzoefu huo ambao unahusu maisha halisi. Baada ya elimu, matarajio ni kupata kitu ambacho ni ajira. Ajira ikikosekana, plan B ni muhimu. Asante sana kwa hilo. Basi nimkaribishe Elda Jefta Mang'ombe, naye anao uzoefu mwingine wa maisha. Wapendwa, tunalileta kwenu ili mpate kuelewa ya kwamba sio kila anayeonekana juu basi ana safari rahisi sana. Ukimwangalia Elda Doto, huo mwili, asema huyu jamaa bila shaka yuko vizuri, lakini umejengwa kwa misingi ya uvumilivu, utayari wa kutenda, lakini pia kuwa tayari kumtumikia Mungu. Karibu Elda Mang'ombe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashindwa tena hata cha kuongea kwa sababu mambo yote yameongelewa na uzoefu ni ule ule. Na kitu cha pekee ambacho tu nimefikiria, hebu naomba waimbaji tushike maiki zetu pale, tuende kwenye uzoefu mwingine. Tushike maiki waimbaji. Abraham. Je, kuwa wake Yesu ni kusudi lako? Je, kuwa wake Yesu ni kusudi lako? Ni swali la msingi sana la kujiuliza, Maisha yako yoyote yale, jambo lako lolote lile unalolifanya, je, utukufu ni kwa nani? Ni mengi ambayo wengi wameyazungumza na kiukweli yanatia moyo, yanatupa matumaini, lakini tu ni kuhakikishia kwamba jambo lolote unapopaswa kulifanya, jiulize utukufu ni kwa nani na unafanya kwa ajili ya nani? Msingi wako uko kwa nani? Na ukishalijua na jambo hilo, kwako inaweza ikawa ni nguzo muhimu sana kuelewa ni wapi ambapo unaelekea. Yuko mtu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo, ndiye mwenye uwezo wote. Yote haya tunayoyapata, lolote lile utakalofanikiwa, ni Yesu Kristo ndiyo aliyetuwezesha. Wimbo nambari 149, imba kwa kutafakari. Wimbo nambari 149 tutaimba wote tukiongozwa na Abraham. Je, kuwa wake Yesu ni kusudi lako? Karibu. Tunaimba wote kwa pamoja. Kuwa wake Yesu, je, ni kusudi lako? Ungeenda naye
Njia nyembamba, unataka aubebe mzigo wako, awe mwokozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake nawe. Unataka kuitika anapokuita, kupata amani kwa kumpa vyote. Wataka uwezo usianguke kamwe, awe mwokozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake nawe. Wataka raha katika ufalme wake, ungeshinda kwa majaribu yote, ungefanya kazi yake vizuri sana, awe mwokozi wako. Uwezo wake unatutosha, na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali bora afanye mapenzi yake nawe. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake nawe.
Vijana wenzangu wa CTF, jambo pekee ambalo ninaweza kukuasa asubuhi ya leo, kama tukiufahamu uwezo wa Yesu Kristo, hatuwezi kupata changamoto ya kuuliza uwezo wa mtu mwingine. Maana hata huyo unayemtazama yupo anayemtazama.
Yesu Kristo alivyoshuka hapa duniani kwa ajili ya kudhihirisha uwezo wake. Miaka 33 na nusu tunapokuwa tunaenda tunajifunza, tunaona namna Yesu anavyofanya kazi ya kudhihirisha uwezo wake. Hatuna mtu mwingine ambaye amedhihirisha uwezo zaidi ya Yesu Kristo. Hivyo basi, katika maisha yetu, changamoto zetu zote tunapokuwa tunazipitia, jua yupo mwenye uwezo. Mwendee huyo, mwendee huyo ndio ana siri yako. Mwendee huyo ndio ana tafakari yako. Mwendee huyo ndio ana majibu yako. Mwendee huyo, mwendee huyo. Wakati mwingine unaweza ukapitia changamoto kazini kwako, mwendee huyo ndio mwenye majibu yako. Wakati mwingine unaweza ukapita katika njia nyembamba, unajiuliza ni kwa nini napitia mazingira kama haya. Jua yupo Yesu Kristo ambaye ana uwezo wa kukupitisha katika mazingira hayo. Na beti la tatu unapokuwa unalisoma na kuliimba vizuri, unaona ya kwamba ungefanya kazi yake vizuri sana. Wapendwa vijana wenzangu, tunapewa kazi za Baba. Tungelijua kazi ya Baba tungeifanya vizuri sana. Hakuna kazi inayolipa kama kazi ya Baba. Wakati mwingine mimi naweza nikakwambia, kwa wenyeji wa Ipagala nina miaka zaidi nadhani kama sio 6-7 nipo kamati ya chakula. Kiukweli ninapokuwa baada ya kambi lile, uzoefu wangu ni wa kutisha sana. Ninapokuwa nimetoka kazi ya Baba nimefanya kwa uaminifu, utapata raha kule unakokwenda. Utabarikiwa, utabarikiwa. Na mimi tu nataka nikutie moyo, kama wewe ni mwimbaji, imba kwa kuitukuza kazi ya Baba. Kazi yoyote ile ambayo umepewa kuifanya, ifanye kwa nguvu, raha inakuja mbele yako. Natamani kila mmoja ajaribu kujiuliza, huu mzigo wangu nampelekea nani? Usitake story ya mtu. Na wakati mwingine hata sitamani kuisimulia story yangu, kwa sababu na najua kwamba yupo Yesu Kristo ambaye ndiye ametupatia huu uwezo. Usinipite Mwokozi. Imba.
Unapozuru wengine, usinipite. Bwana,
Chukua dakika moja kwa ajili ya kumtazama Yesu Kristo. Wakati macho yote yakiwa yamefumbwa, mtazame Yesu Kristo kwa maombi. Omba. Mwelekezee moyo wako Yesu Kristo. Mwambie haja yako, ndiye mwenye majibu yako. Wakati macho yakiwa yamefumbwa, kiti chako cha rehema na kitazama,
magoti napiga pale, nisamehewe.
Yesu, nasikia sauti ya bubujiko ndani ya mioyo yetu. Vijana wako katika jimbo hili la CTF, hata kuwepo tu hapa ni rehema na fadhili zako katika maisha yetu. Kristo, kila mmoja amekuonyesha haja yake ya moyo wake. Kiukweli hatuna mtu mwingine wa kumkimbilia kwa sababu wewe pekee watosha. Kristo, vijana wako wakubwa kwa wadogo wanapokuwa wanakuita katika mahitaji yao ya msingi, Yesu kawapatie tumaini na majibu yao. Ni wengi tunatamani histori za watu wengine, lakini kiukweli laiti tungejua siri iliyofichwa, ni wewe ndiye unayetoa mibaraka hiyo. Kristo, kwa sababu sisi umetubariki toka tumboni mwa wazazi wetu, Yesu, mibaraka hiyo sasa tunahitaji kwa ajili ya kazi yako. Na kila mmoja atakapokuwa anabarikiwa, Yesu kamkumbushe kufanya iliyo kazi yako. Na tunaamini ya kwamba watoto wako wanapoendelea kukuita utakuwa pamoja nao kila siku, kwa jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Amen.
Ninawaacha kwa fungu la Mithali 22:29. Kazi yoyote ile unaoifanya hauwezi ukaitenganisha na bidii. Na nikuhakikishie tu, Kristo ametuandalia yaliyo makubwa. Kristo ametuandalia kuketi pamoja na wafalme. Lakini wajibu ni mmoja tu, kufanya kazi hii kwa bidii. Ukisoma ile Mithali 22:29 inasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mpendwa, kazi yako unayoifanya kama ikibarikiwa na Baba, utasimama mbele ya wafalme, utasimama mbele ya watu wenye vyeo, na wala hautasimama mbele ya watu wa kawaida. Nikutie tu moyo wewe kijana mwenzangu ambaye unaendelea wakati mwingine kutafakari namna gani utakavyofanya, jua tu ya kwamba Baba atosha. Bwana awabariki.
Katikati ya giza nene kuna nuru. Hivi inaonekana mnanielewa? Nimesema katikati ya giza nene kuna nuru. Na nuru ndogo huondoa giza. Kwa ninayofahamu historia ya Elda Mang'ombe, hata mimi nimesurprise sana kwa namna ambavyo ameamua kuzungumza kwenu. Ila nimegundua kwamba siri pekee ya kile ambacho ninakifahamu ni Yesu Kristo. Ndio leo nimeligundua hilo. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, ya kwamba kumbe anapoteza muda wake mwingi kwa ajili ya kumpa huyu Mungu aliyesema yashughulikieni kwanza ya kwake, kisha mengine mtazidishiwa. Ondoka na hilo ndugu mpendwa, litakusaidia katika maisha yako kwa ujumla wake. Katika kipindi hiki sasa ni namuona Pastor Mabu ametoka, lakini nimuombe sasa kumwachia nafasi hii mkurugenzi wa huduma za vijana katika union yetu aweze kuzungumza na hadhira iliyoko mbele yake. Karibu sana mchungaji. Okumradhi, Tunatambua pia kuwepo kwa mgeni maalum aliyealikwa hapa pia kwa ajili ya presentation, Advocate Susu, naye tunaye katikati yetu. Basi kwa kipindi hiki nimkaribishe aweze kuzungumza na hadhira, alafu kisha mtumishi atakuja kuzungumza machache yanayohusiana na idara pamoja na vijana. Karibu Advocate.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Naongea na vijana wa Yesu. Bwana ni mwema na wakati wote. Naamini hapa naongea na vijana, si ndivyo? Na kwa Yesu hata ukiwa na miaka 50, 60 ni kijana, si ndio? Na nikiangalia nyuso zote hizi naziona ni nyuso zenye kama zimetekewa, si zina huzuni, si wanawaza nini, au Ijenga umeeleza mambo makubwa sana ambayo watu mpaka yamewachanganya sasa. Yaani wanawaza wanafanyaje, wanafikaje. Nikupongeze sana bwana. Na leo nimefurahi sana kufika hapa kwa sababu kwanza nimekutana na watu ambao sikuwahi kuota kuwakuta. Mimi bwana ni mteja mzuri sana wa Ijenga. Sikuwahi kutegemea kwamba nitakutana. Kwanza nilikuwa najua ni mzee, kumbe bado kijana kabisa. Nishukuru uongozi wa CTF kwa kuweza kunialika hapa, na pili nimshukuru sana Mungu kwa sababu nahisi ni mapenzi ya Mungu. Sijui kama kuna kiongozi yote wa CTF ambaye nilikuwa namfahamu mimi, na sijui kama kuna kiongozi yoyote wa CTF ambaye sijui aliwahi kuniona wapi. Mimi sijui. Lakini hii simu nilivyoipokea ikaeleza mambo mengi. Afu nikajiuliza, mbona sauti ni kama ya mtumishi wa baba? Lakini mbona kama sijawahi kukutana na hawa watu? Mbona kama sio tapeli? Ikazidi kusisitiza. Ikaenda ikaongea, ikaongea, ikaongea na jambo lingine, ikasema, hebu ngoja kwanza nitulie, alafu nitapiga simu baadaye. Nikapiga simu baadaye, nikaona hii sauti ni ya mtumishi wa baba, ila sijawahi kumuona na sijawahi kumjua. Leo nimekutana naye. Jambo lingine, Mungu wetu huyu ni wa ajabu sana. Ni kwa mara ya kwanza, na sio mara nyingi sana, kama imetokea mara chache, watu kwenye makongamano kama haya, na sisi watu wa sheria tunaalikwa. Labda tukialikwa tunakuja kufundisha biashara, ila tukialikwa kwamba na sisi tu moja ya sehemu. Lakini Biblia inatambua sheria, na Biblia ndo chanzo cha sheria. Kabla ya yote, napenda kwanza tuanze kwa salamu hii, tushike hili neno kabla sijaanza presentation yangu. Ni ya nusu saa, nitajitahidi sana tuende nayo sababu mimi napashwa kuwa wakili wa muda. Napenda tukae na maneno haya, kuyafahamu ambayo Mungu anataka tuyafahamu, kujumlisha kumfahamu Mungu mwenyewe ni mafanikio katika safari ya kwenda mbinguni.
Kuyafahamu ambayo Mungu anataka tuyafahamu, kujumlisha kumfahamu Mungu mwenyewe. Mnijibu sasa, si niliwapa majibu? Kuyafahamu ambayo Mungu anataka tuyafahamu, kujumlisha kumfahamu Mungu mwenyewe. Mafanikio katika safari ya kwenda mbinguni. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, umekuwa mwema sana kwetu. Tunakualika katika kipindi hiki kifupi cha kuweza kuelezana mawili machache ya kuhusuyo wewe na yale ambayo atatutoa sehemu tulipo. Tunakuomba na kuamini katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina. Wasilisho langu linahusu maisha na sheria. Linahusu maisha na sheria. Hebu nione mikono kwanza walio na Biblia. Walio na Biblia, naomba nizione Biblia. Nizione Biblia. Kama unayo soft copy, nyosha simu yako na wewe umeifungua hiyo simu kwenye Biblia. Nione mikono iliyo na Biblia hapa. Sioni mikono, mbona mnauoga? Hivi nyewe sisi kweli tunaenda mbinguni? Tunyoshe Biblia zetu hivi. Amina. Cha pili, sasa tutakuwa na mafungu matatu ambayo mtayasoma nyewe wenyewe. Mafungu matatu nafikiri. Mafungu utayasoma mwenyewe, na ukishayasoma mwenyewe mimi nitakuwa naongea tu maneno mengi mengi ambayo hata hayaeleweki, lakini wewe ukiwa unasoma Biblia utaendelea kuyaelewa zaidi na yatakuongoza zaidi kwa kila ambacho tunaenda kukipitia hapa. Hayo mafungu mtayapitia pole pole huko, ila mimi nitakuwa naongea ongea tu hivyo hivyo. Aha. Niulize swali jingine. Kuna wanafunzi hapa wanaosoma walioko vyuoni, tunyoshe mikono. Mungu awabariki sana. Kuna vijana ambao wako hapa wamemaliza vyuo, anaona hana kazi kabisa ya kufanya. Hamna. Tunyoshe mikono kama tupo. Kwa uaminifu tu. Umemaliza chuo, uko nyumbani, haujui unataka kufanya nini. Tunyoshe mikono. Wote tuna kazi ya kufanya. Kuna wale wanaofanya shughuli zao na wanaona kazi zao zinasuasua hata haziendi. Tunyoshe mikono. Kuna wana ambao wamefanya kazi zao zimenyoka na zimefanikiwa na wanahisi wanaendelea kufanikiwa. Tunyoshe mikono. Amina. Kwa uaminifu. Sasa naanza kugundua kwamba wote tuna kazi, isipokuwa wanafunzi, na wote tumefanikiwa kasoro watatu niliowaona. Sasa nahisi sasa nitamfundisha nani hiki? Anyway, mimi niongee na wanafunzi ambao wanakuja. Waliofanikiwa watatu, wengine hawajui wako wapi. Yaani hata Ijenga hajui yuko wapi. Lakini naamini unajua uliko wapi. Sasa tufungue Biblia zetu. Utasoma Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa pili. Yaandike tu, usome Mhubiri 12, hiyo mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Afu kasome Wakolosai 2:23 fungu la Wakolosai 2:23, 3:23, 3:23. Alafu kasome Mithali 14:23. Hapo ndo somo, hapo ndo presentation yangu imejengwa kwenye hayo mafungu. Kwanza katika presentation nilizozisikia Moja ya presentation ilikuwa inaongea, ilitaja kuhusu wazo. Wanafunzi, unapokuwa shuleni, hakikisha akili yako unaifanya kuwa active kwa kufikiria wazo, kwamba uwe na wazo namba moja. Ukishakuwa na wazo, muulize Mungu kwamba hilo wazo lako kweli liko sahihi, na kweli hilo wazo lako litakupeleka unakotaka kwenda. Muulize Mungu. Cha pili, mmoja alitaja kuhusu mtaji. Tafsiri ya mtaji neno pana. Kuna mtu mwingine anaamini kuwa na mtaji ni lazima uwe na milioni 10, milioni ngapi. Kumbe hata akili yako inaweza kuwa nini? Akili yako tu inaweza kuwa nini? Cha tatu, baada ya yote yale, ijue sheria unayoenda kuitumia katika sehemu hiyo. Sheria ya kwanza, ijue Biblia. Hiyo ni namba moja. Hizi sheria zote unazoziona zimetungwa kutokana na nini? Na Biblia. Someni vizuri. Kuna wanasheria hapa wawili, watatu, mmoja. Wale wasomi wapo. Ili uwe msomi mzuri lazima ujue Biblia na nini. Sasa kama wewe umesoma tu sheria hizo, sijui criminal si nini, na Biblia huijui, basi hujawa msomi mzuri. Sababu Biblia ndo msingi wa sheria. Cha kwanza nimwambia nini? Wazo. Wazo wa lingine lilisema mtaji. Na cha tatu, ijue sheria unaenda kuitumia katika eneo hilo. Unaijua sheria kwa sababu gani? Kwanza, ukijua sheria inakupa kitu kinaitwa ujasiri. Yaani ukijua sheria kwamba mimi nataka ni sasa wewe case study yangu bana, utanisamehe. Nataka nichome nyama. Ninapotaka kuchoma nyama, mtaji nao wa mbuzi moja. Hii mbuzi moja nitaitoa wapi hela ya mbuzi moja? Kwanza, baada ya hapo unajiuliza sasa, je, kuchoma nyama ya mbuzi inaruhusiwa? Je, kuchoma nyama ya mbuzi haileti shida kwa Mungu? Niwahi kukutana na pasta mmoja. Mimi bwana, uzoefu wangu nimewahi kufanya kazi kiwanda cha bia. Na nikakutana na pasta mmoja, nikamwambia pasta, bwana mimi nafanya kazi humu bia. Na hii kazi napata kahela kidogo. Sasa yani nasumbuka sana akilini mwangu. Hivi kweli nafanya kazi kiwanda cha bia? Kwani wewe ni fani gani? Ah, fani yangu ni hii hapa. Mimi sishughuliki kwenye kuzalisha. Piga kazi kijana, Mungu atakushikilia na zaka utalipa. Hiyo yote ni katika kuhangaika hangaika, unafanya nini? Sasa ijue sheria. Kuijua sheria ujue na Biblia. Mipaka ya Biblia inasemaje? Kuna mtu anayechoma nyama afa anaambiwa kwamba ukiweka na pombe walevi wanakula sana nyama. Kwa sababu mimi sinywi, wanakunywa wao. Je, Biblia inaniruhusu nifanye hivyo? Unaiambia, unaiuliza sheria. Consult the law. Uiulize nini? Sheria. Ukirudi kwenye sheria ya dunia itakwambia uwe na leseni, uwe na nini, alafu piga kazi. Rudi kwenye sheria mama, inakwambiaje? Consult the law. Consult the law. Hizi sheria pia zinatuonyesha mipaka sahihi ya kufanya. Unajua katika Biblia uje ukae vizuri, usome amri 10 za Mungu, ukasoma na baadhi ya do's and don'ts za kwenye Biblia, utajua sheria ni nini. Hata kufanya kazi za kitapeli ambazo sheria inazikataa, Biblia inasifanya nini?
Kwa Mungu hutaenda mbinguni, na adhabu ambayo utaanza kuipata hapa ujue hiyo sasa ndo hukumu ya Mungu inaanza kuonekana ikiwa wapi? Duniani hapa. Kuna wengine mnasema kwamba nikikaribia kufika kule nitamwomba Mungu. Mungu ana mapenzi yake. Siku unakaribia kufika unaondoka. Na siku unafika kule, kabla hujafika kwanza tutakushurutisha, tutakuweka ndani kabla hatujakusikiliza hapo, yani tunakufinya finya tu. Yani hapo bado hatujaanza, miaka miwili tukipiga piga kidogo, tukakuchangamsha changamsha kidogo, jaji anakuja kusema hili kosa bana ni intolerable, miaka 12 jela plus 2 years, 14 years jela. Una miaka 30, unatoka una miaka mingapi? 40 na ngapi? Ni mzee tayari, hata wazo lako lishakufa. Hata wazo lako lishafanya nini? Sasa sheria, ndugu zangu, kuna wengine mnaiogopa, tunaihofia kwamba sheria si ni kitu gani. Sheria ni jambo ambalo linakuongoza wewe. Hata vijana mnaweza kuwa na tamaa sana kwamba nikimaliza chuo nataka nikafanye kazi yangu. Kazi yako unaifanya bila kufuata utaratibu. Hata Biblia haikutaki ufanye hivyo. Sijui mnanielewa. Fuata taratibu. Fuata sheria zinavyotaka. Uzuri kanisani kwetu sasa hivi tuna resources ya kila aina. Tuna resources. Ukitaka wanasheria wapo. Ukitaka madaktari wapo. Ukitaka wachungaji ndo wengi sasa. Ni wewe tu kutaka kujifunza. Na jambo lingine ambalo ni la msingi sana, sheria inaweza kukusaidia kukuza biashara zako. Hivi ulishai kukaa ukajiuliza kwamba kuna watu wanaishia kulalamika lalamika tu, wanasema mikopo ya serikali ya vijana hatuipati, hatuipati. Sasa wewe umelala nyumbani, haujui hata kwamba nifanye nini ili nifike nikachukue hiyo hela, utaipata? Hizo nani zinachukuliwa kisheria, zichukuliwi kwa hivi hivi tu. Taratibu zinasemaje? Soma, uwe na kikundi, ufanye nini nini. Ukifuata hizo taratibu unapata hizo hela. Kuna kijana mmoja huwa nakutana nao sana kwenye sherehe nyingi, kwenye mambo mengi sana ya kiserikali. Sijui wanafanyaje, kwa sababu muda mwingine sisi watu wa serikali wanafanya hadi Jumamosi ndio wanapenda hiyo siku. Kuna kijana mmoja waga ni watu wa itifaki. Kama wao mnafuatilia sana. Aliwahi kuwa mzee wa kanisa ya Iyumbu, sijui yuko hapa. Sijui yuko hapa, anyoshe mkono yule pale. Wale ni vijana ambao walimaliza chuo pale UDOM. Tunawaona hivi. Wamemaliza, tunafanya nini? Leo hii hao waziri mkuu akiwa sehemu na wao utawaona wanawakaribisha wageni. Walichokisoma inawezekana wamesoma ualimu, ila anakaribisha nani? Acheni akili iliyolala ya kufikiria kwamba mimi nasoma uhasibu nitakuwa mhasibu. Soma elimu yako ikusaidie kwenye jambo ambalo litakupa manufaa. Na ukipata manufaa, sheria inakutaka urudishe zaka kwa Mungu. Sheria ya dunia inakutaka ulipe nini? Ulipe kodi. Yaani hapo tulibadilisha tu, tukafanya tu hivi hivi, tukaita sisi kodi. Lakini sheria inayopaswa inataka urudishe 10% ya nini? Ukirudisha hiyo, hata kama ulikuwa na 50,000 itaanza kutembea biashara yako. Ukifuata sheria zilivyo, hauwezi kusumbuka. Wala hamna mtu wa kukusumbua. Ili darasa nimeamua tuongee hivi kwa sababu darasa inaelewa, watu wanaelewa sana. Ndio maana nilianza kwa kuuliza kunyosha mikono. Lakini nikagundua na vijana wachache tu ambao hawaelewi. Sasa nataka tushare uzoefu, hata somo nimebadilisha tena. Sio ile ambayo nilikuwa nataka ni present. Hadhira ndio imeniongoza. Hello? Hello? Mbona kama hampo? Mpo? Sikiliza. Mungu hapendi wazembe. Mungu hapendi watu gani? Mungu anapenda wachapakazi. Na ukichapa kazi umrudishie nani? Umrudishie Mungu. Ukichapa kazi umrudishie Mungu. Ukichapa kazi lipa kodi za watu. Kaisari anatambulika hata kwenye Biblia, mpe haki yake.
Sawa? Hata leo ukiamua kwenda kuanzisha, kwa mfano ni vijana. Vijana tengenezeni mawazo mapema sasa hivi. Ukishapata wazo, don't bother about mtaji. Mitaji ipo mingi inazubaa. Lakini ni namna sheria utakapoitumia wewe. Ukishindwa, sisi pia tunatoa bure pro bono. Hapa hatuwezi kuelezana yote. Mtafute mtaalamu akupe pro bono. Pro bono inaongea ni Kilatini, ila ni usaidizi wa bure manake. Ukielezwa vizuri ukafuata taratibu zilivyo, unasonga mbele. Hata Ijenga hapo alipo hajafika. Ijenga anatamani aitumie vizuri sheria. Ukiitumia vizuri sheria unatoka hapo ulipo. Ulishai kukaa ukajiuliza kwamba kwa nini mtu binafsi kwenda kuchukua hela kwenye taasisi za kufanyia kazi ni ngumu sana kuliko ukiwa na kampuni? Ulishai kukaa ukawaza hilo? Ulishai kuwaza kwa nini hata wafanyabiashara wakubwa hao mnaowaona wanakopa hela mabenki kwa kutumia makampuni? Watumishi wa Mungu, sio dhambi kukopa, ila dhambi ni wewe utaitengeneza uaminifu wako. Sababu ukichukua hela ya mtu rudisha, ndio manake. Ukikopa hela ukaenda kununulia makochi, sijui umfurahishe nani, lazima ikurudie. Sasa Ijenga unatakiwa itumie vizuri sheria hiyo. Nimekupa ni dondoo ndogo, zipo, hata ukitaka bilioni utapata. Halafu ukipata precaution, rudi kwenye sheria mama. Ukiisahau utakuja anze kutueleza kwamba bana nisaidieni na nini na nini na nini, na sisi wenyewe tuko busy sasa. Sababu ukipigiwa bili utaona ni kubwa. Mimi nataka niwape moyo. Ijueni sheria vizuri, itakutia ujasiri. Na CTF ni waombe, wanaweza wakaamua kuwa wanafanya mambo haya kwa mara nyingi, na tukatengeneza masomo mazuri ya kuijua sheria kwa ajili ya kuwakwamua vijana, ili baadaye hawa watoe zaka zao zikahubiri, walete sadaka kwa Mungu wahubiri. Hata hawa tuwatume kwenda kuhubiri wakiwa na uwezo. Sio kwamba unamtuma mtu kwenda kuhubiri anawaza mpaka mchange hela. Changeni hela 2000 ya kunisafirisha. Hata kama huna hela, anaweza akapanda basi yake akafika eneo akahubiri. Mnanielewa jamani? Uzoefu mdogo. Yaani mimi kabla hata sijapata ile kazi nilijiamini kwenye kupambana. Moja. Yaani mimi kabla sijapata ile kazi nilikuwa na nyumba yangu nzuri ya kuishi. Na nilikuwa na usafiri wangu ingawaje mbovu mbovu. Mimi naenda kuripoti kazini naendesha. Kwa hiyo hamna mtu mimi aliyeniuliza kwamba kwanza mimi hata nikifanya kitu chochote mtu atawaza kwamba huyu jamaa alikuja kuripoti anaendesha. Sasa kama alikuja kuripoti anaendesha, leo hii akibadilisha kagari unashangaa nini? Unajua ni ule ujasiri tu wa kufanya jambo. Ujasiri wa kufanya nini? Ili upate ujasiri jue sheria, kwa sababu ukifanya haramu, ukianza kubeba vitu, unapita barabarani, unauza hiki, unauza hiki, hauna chochote, sheria itakufata. Na sheria ikikufata umeishia hapo, hata mbinguni huendi. Mheshimu mamlaka iliyopo wapi? Sasa wewe kama hutaheshimu mamlaka hizo iliyoko duniani, maana yake hiyo si ndio don't iliyoko kwenye nini? Kwenye Biblia. Asinibakiza dakika ngapi? Dakika 30 kwa nazo. Nibakiza dakika ngapi? Hamna timekeeper. Sasa nimesahau. Utanikumbusha ikibaki dakika 5 sasa. Maana hata sikumbuki nimeanza saa ngapi. Usipofanya hivyo manake hizo umefanya don't za kwenye Biblia na don't za duniani, ambapo hata mbingu sasa tutaisikia tu kwamba ilikuwepo mbingu, imepita, imeenda. Lakini cha kwanza nimwambie sheria mama ni Biblia. Kabla hujafanya chochote, wazo lako nalo mwambie Mungu kwanza.
Mwambie Mungu kwanza. Halafu kuna mtu alisoma Kutoka 20 fungu la 8. Usilisahau. Halafu niwape siri nyingine. Hela utakayoitaja kwa mdomo wako kwamba hii hela nataka nipeleke kanisani, ukaenda ukainunulia bidhaa uizalishe kwanza, alafu uje uipeleke, huwa haizai, huwa inapotea. Huwa haizai, huwa inapotea. Jambo lingine la msingi, sheria inatusaidia kujenga jamii yenye haki na usawa. Na haki haihitaji, yani haki haidaiwi kwanza. Haki unaipata automatically. Kama hapa tulipo, kuwepo hapa ni haki yetu. Sio, umenielewa? Lakini kumbuka, hakuna haki bila wajibu. Hakuna haki bila nini? Hakuna haki bila nini? Halafu usawa tunaousema sio lazima wote tuwe mabilionea na sio lazima wote tuwe wanaume au wanawake. Usawa tunaousema ni ile fursa inayotolewa na kuruhusu wewe kufanya. Vijana, jiungeni, tengenezeni, ni haki yenu. Tengenezeni vigrupu vyenu, visajilini vizuri, fateni sheria zinavyotaka, mtaona. Mtamuuliza yule bwana aliyenyosha mkono pale, sijui, lakini anahitaji pia ajue zaidi, kwa sababu anaweza wakawa wanakaa kwenye kigrupu kile, alafu hujui wewe unapata nini, unasubiri posho ya siku. Kumpokea waziri mkuu sio kazi ndogo. Wewe unampokea waziri mkuu afu unaondoka na 50,000, afu unajivuna kwamba leo nimefanya kazi. Hujafanya kazi, waziri mkuu apokelewe kwa 50,000. Ni vitu ambavyo mnatakiwa mvijue vizuri, namna ya kwenda, namna ya kufanya. Mimi niwapongeze, hajasimama hapa lakini amenyosha mkono, nimemuona. Mimi siku ya kwanza nilipoona nilikuwa excited. Ilikuwa ni ugeni mkubwa afu nakutana naye. Alafu yeye anasema karibu. Sema huyu jamaa vipi? Umetokea wapi wewe? Umeelewa? Sasa ni ule ujasiri wa mtu wa kutenda jambo. Na ili uwe jasiri, ijue Biblia, ijue sheria ya duniani. Ndio maana nimewambia kaeni na hili, kuyafahamu ambayo Mungu anataka tuyafahamu. Kujumlisha kumfahamu Mungu ni mafanikio katika nini? Katika safari ya kwenda mbinguni. Ukishaijua Biblia vizuri, ukamjua Mungu vizuri anataka nini, obviously sheria ya dunia umeifahamu vizuri na imekaa sawa, na wala kwako sio shida ambayo inaweza kukusumbua tena, na safari ya mbinguni inakuwa rahisi kuliko urahisi wote ulivyo. Natamani sana vijana twende katika msingi huo, na tuhitaji kujua hivi vitu. Tukisema muda wa kuelekezana fanya 1 2 3 ni mrefu. Ukisoma kitabu cha Mithali 14:23 inakwambia kila kazi unayoifanya ina nini? Ina faida. Wasomaji wa Biblia hampo. Kila kazi unayoifanya ina nini?